Ya yote nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa kuendelea kufuatilia kipindi, na mafanikio ni hatua anayoipitia mtu kuelekea katika ile njia anayoitaka ya maendeleo yake ya kimaisha katika upande wa fikra, upande wa kifedha, upande wa maendeleo binafsi ya kimikakati, lakini pia maendeleo mengine ya kijamii ambayo unaweza ukashiriki kuyafanya. Lakini kabla ya kuanza kipindi, tunasema affirmation yetu ambayo ni salamu ya ushindi. Popote pale ulipo, mimi ni mshindi, mimi naweza, mimi sitakata tamaa.
Mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi sitakata tamaa.
Ee Mwenyezi Mungu nakuomba unisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nakuomba unisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu naomba unisaidie.
Baada ya kusema hayo, session yetu ya leo itakuwa ni ya tofauti kidogo. Leo tutaangalia key limits to enhance your full potential. Kuna mazingira tunashindwa kuyapata maendeleo kwa sababu tu kuna vitu vinavyotuzuia. Hivi vitu vinavyotuzuia vinaweza vikaathiri kwa asilimia kubwa sana uwezo wetu tunaoweza kuwa nao kwa ajili ya kuyatengeneza hayo mafanikio. Na kikwazo cha kwanza kabla ya kuingia katika mada yenyewe ni mtu kushindwa kujiandaa katika mambo ambayo haijatokea, na hii kitaalamu inaitwa lifetime through timeline. Yaani si mtu unaishi katika maisha yako ya kawaida, unaishi katika siku zako za kawaida. Kwa nini una uhakika kwamba jioni unaweza ukalala? Yaani usiku utakapoingia, maanake utaenda utapumzika, utalala, sio? Na utakapoamka asubuhi au kucha jua litakapotoka, ina maana tayari utakuwa umeamka. Hiyo ni siku nyingine mpya, utakuwa umeamka. Kwa hiyo unatarajia kuamka katika siku hiyo. Sasa kama una uhakika wa kutarajia kulala usiku na una uhakika wa kutarajia kuamka asubuhi, kwa nini hauna uhakika wa kutarajia kupanga maisha ya baadaye? Maisha ya baadaye yanapangwa. Hauwezi kuweza kukabiliana na tatizo kama haujajipanga na tatizo hilo. Kwa nini gari zinapoondoka zinakuwa na tairi ya ziada pamoja na jeki? Kwa nini zinakuwa na vitu hivyo pamoja na spana? Kwa nini kunakuwa kuna tairi ya ziada, kuna jeki pamoja na spana? Maana yake lolote linaweza likatokea katika upande wa tairi, alafu tairi ile ikabadilishwa, safari ikafanyaje? Safari ikaendelea. Wewe katika maisha yako ya kawaida kutengeneza maendeleo, ni lazima utumie mfano unaofanana na huu, uweze kuwa ni mtu unayebeba vitu vya ziada kwa ajili ya kukusaidia katika wakati unaokuja kwenye maisha yako. Kwa hiyo ikiwa gari linabeba spare ya tairi, linabeba jeki, linabeba na spana, na wewe kuna vitu unavyopaswa kuvibeba katika maendeleo ya maisha yako ya kila siku ili maendeleo yako yaweze kuja. Usikubali kubweteka na matokeo ya siku moja au ya mwezi mmoja. Usikubali. Kwa nini? Kwa sababu matokeo ya siku au mwezi yanaweza yakabadilika ndani ya siku au ndani ya mwezi huo huo. Unatakiwa uanze kuwa ni mtu ambaye una project, unafanya projection ya mambo yanayokuja katika wakati wa baadaye. Na huu ndio msingi mkubwa wa maendeleo ya kifikra na maendeleo ya kifedha, maendeleo ya kiafya na maendeleo ya kiimani au ya kiroho. Kwa hiyo ukiona unapata changamoto yoyote ambayo kila ukiangalia unaitafutia solution au unaitafutia utatuzi unashindwa kuitatua, ujue kabisa kuwa haukujipanga muda fulani katika maisha yako kwa ajili ya changamoto hiyo. Haukubeba spare ya maarifa, haukubeba spare ya fedha au spare ya kipato, haukubeba spare ya spiritual ya imani yako, haukubeba spare ya maendeleo fulani ambayo unatakiwa kuyafanya katika upande wa afya yako. Kwa hiyo wote unaona wana changamoto za afya, kuna watu wana changamoto za kifedha, kuna watu wana changamoto za kiimani, kuna watu wana changamoto za maendeleo ya kifikra. Ni changamoto hizo zote ni changamoto. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu hawakubeba ziada ya kutatua changamoto hizo. Waswahili wanasema majuto ni mjukuu na mjukuu huja baadaye. Kwa hiyo usipojipanga vizuri katika mipango yako ya kifikra, kulazimisha akili yako ikue ili uweze kutengeneza maendeleo ya kifikra, kitakachokuja kutokea huko muda utashindwa kutatua changamoto zako kwa sababu hujabeba maendeleo ya fikra. Huko muda utakuja. Lakini utakapokuwa umebeba maendeleo yako ya kifikra kwa training kama hizi, definitely Mwenyezi Mungu atakujalia utapata ufumbuzi, kwa sababu utakuwa ushayapitia maisha ya baadaye kabla hujafika. Lakini swala la pili ni katika upande wa afya. Ikiwa mtu hajabeba spare ya afya yake sasa hivi, hafanyi mazoezi, haangalii mpangilio wa chakula, ananenepa tu, tumbo linakuwa tu ovyo ovyo, maanake huyu mtu katika muda unaokuja atakuja kuwa ni mtu analipa gharama kubwa kwa ajili ya afya yake. Pale pale hajabeba spare ya ziada ya afya yake. Una miaka 25, 30, 40, lazima ubebe spare ya ziada ya miaka 60 itakayokuja mbele ili ujue utaishi vipi hapo.
Lakini swala la tatu ni katika upande wa kifedha. Ikiwa mtu hajatengeneza live stream, mfumo wa kifedha utakaomsaidia aweze kutengeneza kipato kinachokuwa, huyu mtu lazima katika wakati unaokuja atapata changamoto ya kifedha. Lakini halikadhalika katika upande wa imani ni hivyo hivyo, your spiritual wellness, afya yako ya kiroho. Kama hautabeba ziada ya kufanya maombi na kufanya dua na kufanya swala ambazo zitakusababisha uweze kuwa ni mtu Mwenyezi Mungu anayekukumbuka kabla ya kupata matatizo, basi kipindi cha wakati unaokuja utakapopata matatizo utakuwa ni mtu unayepata tabu sana kuweza kuyatatua matatizo haya. Kwa hiyo utakuja kuona tunatafuta maendeleo, lakini hatujitafuti sisi kujiweka katika position ambayo inaweza ikatusaidia katika wakati unakuja, ili tutakapopata changamoto zitakazozuia kufanya maendeleo tuweze kuzivuka changamoto hizo na tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo kipindi chetu cha leo kinasema your key limit to enhance full potential in success. Vitu vya msingi ambazo ndio ufunguo vinavyokuzuia wewe kushindwa kuonyesha uwezo wako ambao umekupa Mwenyezi Mungu katika kuyapata mafanikio yako makubwa unayotaka. Na hapa kipengele hiki kinasema seek for deep help. Seek for deep help. Kabla kuingia seek for deep help, nitakupa story kidogo. Na hiki ni kisa ambacho kilitokea na kinaandikwa katika vitabu vingi sana. Kinasema hivi: yuko mtu mmoja alikuwa na mke wake, walikuwa wanasafiri na punda. Wakafika katika kijiji cha kwanza, wakawa wanatembea, mke akawa yuko juu, mwanaume yuko chini. Watu wa kijiji hicho wakasema, ah, yule jamaa akili kweli hana. Yaani mwanamke kakaa juu alafu yeye anatembea chini. Yule mwanamke yule ana roho mbaya kweli yani. Wakatoka wakaingia kijiji cha pili. Mwanamke akawa yuko chini, anameshika kamba ya punda, mwanaume yuko juu. Wakasemaje? Wakasema yule mwanaume ana roho ngumu kweli. Anamsababisha mkewe anatembea hivi anashikilia kamba ya punda alafu yeye yuko juu peke yake. Jamaa ana roho mbaya sana yule. Wakafika kijiji cha tatu, wakapanda wote juu ya yule punda. Kufika katika kile kijiji wakasema, watu wakasema, ah, jamaa wana roho mbaya hawa, mtu na mkewe wana roho ngumu, wanataka kuua punda hawa. Kwa nini? Kwa sababu wamembebesha punda mzigo mzito, wote wako juu. Hawa jamaa wakatili sana. Wakafika kijiji cha nne, wakawa wote wako chini, punda yuko peke yake, wamemshikilia kamba. Watu wakamwambia hawa jamaa akili kweli hawana, yaani wamemwacha punda yuko peke yake, yeye wao wako chini wanatembea. Sasa nani anambeba mwenzie? Huu ni mfano mdogo sana katika hii story, nataka upate kitu hapa kwamba your key element to enhance your full potential, mambo ya msingi ambayo ni ufunguo wa kukupa maendeleo yako ya maisha yanaweza yakaathiriwa na watu wanaokuzunguka kwa 100%. Umenielewa hapo? Angalia hawa watu waliongea nini. Kuna jema lipi ambalo wameliongea? Na hii ndio kawaida ya walimwengu. Walimwengu kazi yao ni kubwabwaja na kutiririka kwa maneno ya kusema ambayo hayana maana yoyote. Na walimwengu siku zote wanaangalia upande wa negative, wanaangalia upande hasi, wanaangalia upande wa lawama, wanaangalia upande wa kufeli. Kwa hiyo sababu kubwa, nguzo itakayoweza kuathiri maendeleo yako wewe na itakuzuia ushindwe kufungua uwezo wako wa maendeleo ni watu wanaokuzunguka, jamii. We need market and we need society. Tunahitaji soko lakini pia tunahitaji jamii. Lakini usipokuwa makini, jamii unayokaa nayo inaweza ikakuathiri kwa asilimia kubwa sana wewe kushindwa kufungua uwezo wako wa mafanikio. Kwa hiyo training kama hizi zinamjengea mtu uwezo wa kuweza kujitofautisha na jamii ya watu ambao hawana mpango wa maendeleo. Kwa hiyo wewe kuwa hapa sio bahati mbaya. Wewe kuwa hapa maana yake unataka kutengeneza utofauti ili usifanane na wale watu ambao walikuwa wako katika vijiji vya punda. Hawakutoka kusaidia kusema basi ngoja tuwape punda mwingine ili mwende. Hawakutoka kusaidia kusema basi pumzikeni ili muwe mmefika katika safari yenu bila shida. Hawakutaka kusema chochote zaidi. There is no positive impact katika maneno yao. Hakuna jema hata hili hata moja. Na hao ndio watu. Na asilimia kubwa ya watu wa namna hii ni watu ambao hawana maendeleo katika maisha. Yoyote ambaye anakuonea choyo au anakupigia dongo au anakusema katika maendeleo yako ni mtu ambaye yeye kashindwa kufanya ya kwake. Kwa hiyo mwisho wa siku anabaki kuangalia maendeleo ya watu. Kwa hiyo hii ni story inayoifungua, inayobeba nadharia ya kipindi chetu chote kwa ujumla, kwamba kuna watu wapo katika jamii unayoishi wewe, na kwa hakika watu wenyewe hawaepukiki, wapo, watakusababisha ushindwe kufungua uwezo wako. Watakwambia biashara hiyo hailipi, watakwambia elimu hiyo hailipi, Watakwambia kitu hicho hakilipi, watakwambia kitu hicho hakifai, watakwambia kitu hicho cha kitapeli, watakwambia kitu hicho, watakwambia kila kitu, lakini hawatakupa njia. Wao wanakwambia alafu wanakuacha. Ukiwafuatilia wao hakuna wanachokifanya. Kwa hiyo hii ifunge sasa katika fikra yako, iweke kama kumbukumbu nzito na utumie huu mfano endapo utamuona mtu yoyote anatoa maneno hasi au negative, mpige huu mfano alafu muulize yeye angeshauri nini katika kisa cha punda. Akishindwa kushauri chochote, yeye ndiyo punda mwenyewe. Tunaendelea sasa. Your key limit to enhance full potential. Mambo ya msingi ambayo ni funguo yanayoweza kusaidia wewe utoke katika kukwama hapo uende katika kufanikiwa kule. A, seek for deep help. Omba msaada wa ndani. Kuna muda katika upande wa kiimani tunahitaji kupata msaada. Mwenyezi Mungu alivyotuumba alijua kabisa kwamba sisi ni viumbe dhaifu ambao kuna muda tunahitaji msaada wake. Na huu msaada huwa unakuja katika hisia ya mtu mwenyewe ndani yake. Na ndio hapa kipengele hichi A namba 1 inasema listen to your inner self. Jisikilize sauti yako ya ndani. Also there is a guidance. Face the truth with enthusiasm energy. Siku zote kuna mwongozo. Ukabili ukweli kwa nishati ya kuhamasika. Mfano, umepita katika changamoto fulani za kifedha, unaona kabisa hapa mimi siwezi kutoboa, hapa mimi siwezi kufanya kitu, hapa mimi siwezi. Anza sasa kuomba msaada wako wa ndani katika imani yako. Utakapoomba msaada huu, kuna ishara utapewa. Ishara hiyo ukishapewa, unachopaswa wewe kukifanya ni kuchukua hiyo njia ya ishara hiyo na ukaukabili huo ukweli, alafu ukaanza kuufanyia kazi kwa nishati ya kuhamasika. Watu wengi tunapokutana na changamoto kama hiyo ya kifedha, nishati zetu zinashuka. Enthusiasm manake ni mchachatuko. Unaona moto unapotaka kuwaka, zile cheche zinavyopiga zile ta, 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 ta. Umeona? Zile cheche ndio cheche ambazo zinasababisha moto uwake. Bila zile moto hauwaki. Sasa binadamu wote wa kawaida wana namna ya kupiga cheche katika fikra zao ili wapate maendeleo. Kwa hiyo unapokabiliana na changamoto fulani ya kifedha mfano, anza kuona kama vile changamoto ile sasa unaikabili kwa kupiga cheche, yani unaikabili katika msisimko kwa kuifanya kwamba hii changamoto iwe ndogo kuliko wewe unachokipitia. Na hapa ndio kuna mstari unasema become bigger than your problem, kuwa mkubwa kuliko tatizo lako. Ikiwa hautakuwa mkubwa kuliko tatizo lako kwa kuomba msaada wako wa ndani kiimani, ni ngumu sana wewe kuweza kuingia katika mazingira ya kufanikiwa. Na kipengele B kinasema hivi, focus on solve and not earn. Wekeza zaidi katika kutatua na sio kupata hela. Tunapokuwa tunafanya biashara yoyote au tunatoa huduma yoyote ile, hizi huduma tunazozitoa hazina mahusiano na wewe kupata pesa, japo unazifanya ili upate pesa. Unaelewana hapo? Kwa hiyo hizi huduma za mahusiano, hizi huduma tunazozitoa au hizi shughuli tunazozifanya zinatufanya sisi tuweze kupata kiasi, lakini lengo lako lisiwe ni kupata hicho kiasi. Lengo lako liwe ni kutoa huduma. Kwa hiyo focus on saving au solving and not earning. Hakikisha uwezo wako wa kifikra unauwekeza katika kutatua changamoto. Hii ndio sehemu pekee itakayokufanya wewe uweze kuwa na financial growth, uweze kuwa na maendeleo ya kifedha. Kwa nini? Maendeleo ya kifedha yanatengenezwa kwa kutatua changamoto fulani kubwa katika jamii. Na kipengele C kinasema hivi, main reason behind addiction. Hapa tutaongea kwa kina kidogo. Sababu kubwa ambayo ipo nyuma ya uraibu, addiction, uteja katika upande wa afya. Kuna changamoto sasa hivi zimeanza kujitokeza katika jamii yetu ambazo tusipoangalia zitatutafuna kwa kiasi kikubwa sana katika wakati unaokuja. Tuna changamoto za mambo kadhaa yanayoendelea ambayo yanaathiri jamii yetu. Tumekuwa na kampeni nyingi sana za kina mama na tunashukuru Mungu zinaendelea vizuri, kumwezesha mwanamke, kumwezesha binti, kumwezesha mtoto wa kike. Lakini kuna upande fulani jamii imeusahau, na huu ni upande wa kijana wa kiume. Ikiwa huyu kijana wa kiume hatawekewa mikakati fulani, kuna shida itatokea ndani ya miaka kadhaa, jamii itakuwa iko katika hatari mbaya sana.
katika upande wa maendeleo. Kwa hiyo sisi tukiwa ni kama wanaharakati, watu ambao tunaitafuta kesho, watu ambao tunaitafuta siku ya kutengeneza maendeleo, ni lazima sasa tuanze kuangalia ni jinsi gani tunamsaidia kijana huyu, watoto hawa wa kiume, ili waweze nao kuingia katika ulimwengu kama vile walivyoingia watoto wa kike na mabinti katika tajamala kubwa ya mafanikio. Tusipofanya hivyo, kuna hatari itatokea. Tunayaona mambo yanayoendelea, kesi za ulawiti zimekuwa ni nyingi, kesi za uasherati zimekuwa ni nyingi, kesi za changamoto za watoto wa kiume zimekuwa nyingi, halikadhalika za watoto wa kike. Lakini tukiangalia kwa huu msisimko unaoendelea kwa sasa hivi, tutaelekea pabaya sana. Kwa hiyo usisahau katika upande wako kuwa addiction ni kitu ambacho kinatokana na jinsi mtu anavyojicontrol yeye mwenyewe. Kwa hiyo baada ya kuangalia hiyo frame, tunaingia ndani sasa ya hiyo the main reason for the addiction. Tunajiuliza, what is addiction? Nini maana ya uraibu? Wewe unaposikia uraibu unafikiri maana yake nini? Kuna maana kitaalamu ya uraibu, na hii tunaipata katika Drug and Alcohol Awareness. Katika certification zangu na moja kati ya mafunzo yangu niliyoyapitia, pia ni mtaalamu na mshauri katika upande wa watu waliopitia changamoto za uraibu, waliopitia changamoto za madawa ya kulevya, waliopitia katika sobering na watu ambao wana changamoto za kisaikolojia katika upande huo. Addiction maana yake nini? You do it something that you do it automatically, mostly and frequently, and you can't control stopping or staying away. Uraibu ni kitu chochote unachokifanya wewe bila kulazimishwa, kinafanyika tu chenyewe, mostly kwa muda mwingi, frequently kwa kujirudia, and you can't control stopping, na huwezi kujizuia kukiacha, au staying away from it, au kukaa mbali nacho. Ukiona kuna kitu unakifanya automatic, unashindwa kujizuia na unashindwa kukaa mbali nacho, angalia hicho kitu ndugu yangu kinaweza kuwa ni addiction. Kuna negative and positive addiction, lakini tunapoongelea neno addiction, maana yake technically hii ni negative, ni kitu kilichozidi kuliko uwezo wake wa kawaida. Unaelewa? Kwa hiyo sio kitu ambacho ni cha kukichukulia mzaha. Na kipengele B, kipengele C hapo hapo katika main reason behind addiction, tunaangalia namba 2 inasema types of addiction, aina za uraibu. Ziko aina tatu tofauti za uraibu. Na ya kwanza, ziko aina mbili kuu. Ya kwanza ni sophisticated addiction na ya pili ni difficult addiction. Sophisticated addiction maana yake ni multi addiction, ni mtu anakuwa na uraibu wa zaidi ya aina moja. Ana uraibu, mfano, ana uraibu wa social media, anatumia sana simu vibaya. Ana uraibu wa kunywa pombe, ana uraibu wa kuvuta sigara, ana uraibu wa kula mrungi, ana uraibu wa kuvuta bangi, ana uraibu wa kuvuta shisha. Yaani ana uraibu zaidi ya aina moja anaoupitia katika maisha yake. Huyu mtu kitaalamu anaitwa sophisticated addicted person. Ameathirika kwa hisia mbalimbali za uraibu katika mwili au katika akili moja. Lakini ya pili ni difficult addiction, ni uraibu ambao ni strong sana. Huu ni uraibu ambao ni mgumu, ambao unakuwa ni one addiction, ni uraibu wa kitu cha aina moja. Unakuta mtu yeye ni ana uraibu wa kutumia simu vibaya tu, au unamkuta mtu yeye ana uraibu wa kuchati tu, au unamkuta mtu ana uraibu wa pombe tu, au unamkuta mtu ana uraibu wa tuseme bangi tu, au ana uraibu, lakini ni mara nyingi inakuwa ni uraibu wa aina hii, wa aina moja. Na kipengele namba 3 katika hii addiction tunasema what are the effects? Ni yapi matokeo yanaweza kutokea kwa mtu kama atakuwa yupo katika uraibu? Hichi ni kipengele tukumbuke, ni kipengele cha afya. Kwa hiyo tunapoongelea afya katika maendeleo, hauwezi kuyaacha. Afya yako ndio mtaji wako. Usipokuwa na kuijua afya vizuri, ni changamoto kuweza kuendelea. Na sehemu ya kwanza ya afya, kwa sababu tunagusa madarasa yanayobeba zaidi dhana ya kifikra, lazima tujue athari ambazo tunaweza kuzipata katika upande huu wa afya, hasa katika upande wa fikra zetu. Na hapa tunaangalia what are the effects. Effects ya kwanza ni brain effect, ambayo ni changamoto ya Alzheimer au dementia. Mtu kupata changamoto ya athari katika mishipa ya fahamu ya ubongo. Ubongo unaanza kusinyaa, mishipa inaanza kusinyaa kutenda kazi katika uwezo wake unaotakiwa. Lakini ya pili ni physical health hazard, ni mtu kuanza kuwa sasa na changamoto mbalimbali za afya, pressure, Sukari, anxiety, depression, mambo mambo yanaanza hapo. Na ya tatu ni loss of man power au poverty. Ya tatu ni mtu kupoteza uwezo wake wa kufanya kazi. Kuna watu wengi sasa hivi katika makampuni na sehemu mbalimbali wameshindwa kufanya kazi katika viwango vyao kwa sababu tu wamekuwa addicted. Uraibu umewashindwa kufanya kazi. Wangapi umewaona wewe wamefukuzwa kazi kwa sababu ya pombe? Wangapi unaona wewe wamefukuzwa kazi kwa sababu ya bangi? Wangapi unaona wameharibu kazi kwa sababu ya hivyo vitu? Utakuja kuona ni wengi sana. Kwa hiyo hizi addiction zikiingia katika jamii zinaharibu utendaji kazi. Sasa hizi addiction mfano za social media. Vijana wanatumia social media muda wote, wako kule wanahangaika. Nini tunachokitengeneza? Tunatengeneza taifa jepesi. Tunatengeneza soft skilled, tunasema soft skilled society. Tunatengeneza jamii ambayo ina uwezo laini laini, haina uwezo wa kupitia changamoto za kifikra. Kwa kinachokuja kutokea maana yake tutawakosa watu ambao watakaoweza kuliongoza taifa au kuiongoza jamii katika namna ya kuwa ni wana uwezo wa kufikiria zaidi ya kawaida. Lakini kitu cha nne ambayo ni effect yake ni sudden death au sickness, ni watu kuanza kuumwa na kupata kifo cha mshtuko kutokana na changamoto kama hizi. Wangapi umeona wamejiua kwa sababu ya addiction? Mtu anakunywa bangi, anakunywa pombe mpaka anakufa, figo zimeoza, anavuta sigara, mapafu yameoza, anakula mirungi, changamoto za nguvu za kiume zinampata. Anafanya vitu ambavyo mwisho wa siku damage inakuwa ni kubwa sana katika upande wa afya yake, ambayo inaweza kusababisha yeye kuumwa tu au kupoteza hata uhai. Kwa hiyo katika upande huu wa afya leo tumegusa zaidi katika eneo hili la kifikra, saikolojia, ili tuweze kuwa na sisi tunaofanya shughuli zetu, tunaotaka kuyapata maendeleo, ili tuweze kutajamalika na kufanya vitu ambavyo vitatufanya akili zetu ziwe salama. Miaka 10, miaka 15 inayokuja ya kwako ingeweza kuwa vile vile endapo usingepata session hii. Lakini kwa kuipata session hii, miaka 2, 3, 4, 5 mbele itakuwa ya tofauti. Maisha yatakuwaje ya miaka 3 iliyopita? Maisha yatakuwaje ya miaka 3 inayokuja? Ni kutokana na vitu vipi unavyoendelea kuviingiza kwenye akili ambavyo vina maendeleo, vitakupa maendeleo. Hiyo ndo siri. Ukitaka kujua wiki hii ilivyopita, angalia wiki iliyopita ilipitaje. Ikiwa wiki iliyopita hukuwekeza katika kujifunza vitu fulani na wiki hii umewekeza katika kujifunza vitu fulani, maana yake wiki hii umepata maendeleo kuliko wiki iliyopita. Na ukitaka kujua wiki inayokuja itakuwaje katika maendeleo yako, maana yake ni kuanza kuwekeza katika maendeleo kama haya na mengine zaidi katika wiki inayo. The more utakapokuwa unawekeza ndivyo utakapokuwa unapata maendeleo. Huwezi amini, hizi sessions tokea zimeanza Jumatatu tumeanza ratiba ile ya asubuhi na nini na nini, ni wiki ambayo nimetengeneza PV za kutosha sana, au nimetengeneza personal point za kutosha sana. Kwa nini? Kwa sababu akili inafanya kazi katika frequency mzuri, yani nime unlock limit. Unajua kufanya sessions kama hizi kunahitaji utoke katika comfort zone, katika mazoea. Ndio maana watu wanashindwa kuwa consistent katika kufanya vitu kama hivi. Kuna muda nimechoka, kama leo Dar es Salaam mvua inapiga kweli kweli tokea asubuhi, toka nyumbani huko na pikipiki naloa mpaka ofisini, unaingia umekauka. Saa hizi tunaingia kwenye session. Maana yake lazima uwe na commitment tofauti. You have to become someone. You have to become someone. Kwa hiyo hii wiki kwangu imekuwa very productive baada ya kuanza online training. Contemporary psychology yangu imefunguka, nimefanya sales za kutosha, nimefanya networking za kutosha, nimeconnect na watu wengi. Kwa nini? Kwa sababu tu akili imechangamka. Umeelewa? Kwa hiyo wiki zinazokuja zitakuwaje zitategemea na jinsi utakavyochangamsha akili yako. The more akili itakavyochangamka, the more maendeleo yatakavyokuja. Tunaendelea sasa katika kipengele D ambayo ni freedom is never free. Ndugu yangu, hichi ni kipengele cha saikolojia. Kama kuna mambo magumu ambayo watu yanawachapa na yanawatia discipline ni saikolojia, kitu ambacho hakishikiki, kinatesa sana, kama unavyoona mapenzi yanavyotesa watu kwa sababu ni saikolojia. Umeona? Kwa hiyo saikolojia ndio nguzo au dira ya kumfanya mtu aende popote anapotaka katika maendeleo. Saikolojia ndio usafiri wa kumpeleka mtu anapotaka katika maendeleo. Sasa unataka kuelekea kwenye financial freedom, uhuru wa kifedha. Kumbuka chochote kinachopambaniwa kina gharama.
Kwa hiyo the road to financial freedom there is a cost to pay. Kuna gharama ya kulipa. Unailipa vipi gharama? Tell me what is free in this world. Hem, niambie ni kitu gani unafikiri ni cha bure katika dunia hii? Wewe unafikiri ni kitu gani? Usingizi sio bure. Ndio maana kuna watu hawalali sasa hivi mpaka wapate dopamine supplement za kulaza akili yao, na mostly watu wanaopitia changamoto za pressure hawalali kwa sababu ya dawa wanazotumia za pressure zina amplify amplitudes za moyo, zikiamplify amplitudes za moyo zinaharibu pattern ya akili. Huyu mtu badala ya kuwa depression imeshuka inapanda, wanakosa usingizi. Mostly watumiaji wa dawa za pressure hawalali usiku. Unaelewa? Kwa hiyo utakuja kuona hakuna cha bure. Twende kwenye maji ya kunywa unayotaka kununua, ya kunywa wewe au ya kuoga nyumbani, si unaona gharama hiyo? Haya, peni unayotaka kuandikia, unaona gharama hiyo? Haya, nguo uliovaa kuanzia ya ndani, ya kati, ya juu mpaka ya nje, unaona gharama hiyo? Haya, kwa kina dada lipstick unayotaka kupaka mdomoni, unaona gharama hiyo? Haya, wanja, shadow, unaona gharama hiyo? Haya, poda, unaona hiyo gharama? Perfume, body spray, unaona gharama hiyo? Haya, twende kwenye chakula, unaona gharama hiyo? Utakuja kuona kila kitu duniani kina gharama. Mpaka Mungu alivyomuumba mwanadamu pia akaweka gharama. Hajakuumba bure, kakupa gharama ya kufanya nini? Kufanya ibada. Kwa hiyo kila kitu unaona kinalipiwa, kila kitu kinalipiwa. Kwa hiyo financial freedom is never free. Ukiutaka uhuru, uhuru unanunuliwa, haupatikani bure. Ndio maana ikaitwa freedom. Freedom. Dom ni kitu ambacho hakina ncha mbele wala nyuma. Free ni mtu kuwa huru. Kwa hiyo freedom maana yake ni mtu hana kamba, na ndio maana kuna ugumu ambao unawapata wajasiriamali katika ulimwengu huu, tofauti na ulimwengu wa shule. Ulimwengu wa shule mtu tayari ashawekewa limit kwamba aingie madarasa mangapi, aingie shuleni au chuoni saa ngapi, ajifunze masomo gani, silabasi gani, semester gani. Lakini tunapotaka uhuru wa kifedha huku mtaani, kupo huru. No one is accountable for your goals. Hakuna mtu ambaye yupo kwa ajili ya kushinikiza malengo yako. Hakuna mtu anayekushinikiza wewe malengo yako. Ni wewe ndio unajishinikiza. Kama uko kwenye ajira, unajishinikiza wewe kuamka ufanye majukumu yaliyokupeleka pale. Umeona sijui? Ukishindwa, manake kuna atakayechukuliwa kufanya. Kwa hiyo uhuru una gharama zake. Nini maana ya uhuru? What is the meaning of freedom? Maana ya uhuru ni hii. Means discipline, stepping out from your cold zone. Maana yake ni nidhamu ya kutoka katika eneo la wewe ulipozoea kuwa baridi. Hiyo ndo maana ya uhuru. And it is a mind creativity it is a mind creativity mindset where the magic happens. Na ndipo ambapo fikra zako za ukubuni au fikra zako za ubunifu zilipo, na ndio miujiza inapopatikana. Unaelewana? Na hapa nitakupa story kidogo. Wanasayansi katika chuo cha tafiti cha biology walimchukua panya mmoja. Panya mmoja wakamweka katika chumba ambacho kilikuwa kina giza, alafu akamchukua panya mwingine wakamweka katika chumba ambacho kilikuwa kina mwangaza na kilikuwa kina njia nyingi sana za kupita. Anaenda huko mpaka anapata chakula chake. Kama ile unaona mchezo wa puzzle ule, unapita hivi mpaka unatokea katika njia fulani. Huyu panya mwingine akawa kwenye chumba cha giza, alafu chakula chake kikawa kimewekwa kwenye engo moja tu, huku huku huku, akawa wameweka chakula katika pembe kubwa tatu. Kwa hiyo yule panya akisikia njaa anatafuta pembe moja ya kwenda ili achukue kile chakula. Basi yule akaenda, mtafiti yule akawa ameweka wale panya akawaweka ndani ya siku 3, akaja akawatoa. Kuja kuwatoa, walimkuta yule panya ambaye alikuwa katika chumba chenye mwangaza chenye pattern akiwa ana mwili fulani wa afya sana, hajanenepa. Lakini yule panya ambaye alikuwa katika chumba ambacho kina giza na amewekewa chakula kwenye kona akawa amenenepa sana. Wakaja wakaona panya yupi ambaye ana uwezo wa kufikiria zaidi kuliko panya mwingine. Wakawaweka sasa katika vyumba ambavyo vya mchanganyiko tofauti na huku huku na huku na huku. Huyu yule ambaye alizoea kwenye giza wakamweka chumba cha mwanga, na yule mwanga wakamweka kwenye giza.
Wakaweka tena ndani ya siku 3. Kilichokuja kutokea ni kwamba yule panya ambaye alikuwa katika chumba cha giza ambaye walimweka kwenye chumba cha mwangaza walimkuta amekufa. Na yule panya ambaye alikuwa kwenye chumba cha mwangaza ambaye yuko kwenye chumba cha giza walimkuta yuko salama. Kwa nini? Uhuru wowote ambao umezoea kupewa, kwamba unapata uhuru au unapata gharama za kifedha kwa kufanya jambo fulani. Let's say mimi nimeajiriwa na uhakika wa kupata 50,000 pale. Ule uhuru wa uhakika wa kuipata ile 50,000 ni sawa na yule panya ambaye yupo katika chumba cha giza. Maanake una uhuru. Siku ukitoka pale ukaja katika mwangaza, maanake ukaja katika maisha ya nje huku ambapo kuna pattern zimechorwa ili upate pesa, unakufa. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo kuna muda katika maisha wakati upo kwenye pattern zile za giza, unafanya kazi yako au umeajiriwa au umejiweka katika aina fulani ya mfumo wa kuingiza pesa wa aina moja, anza kutoka nje ya kwenye mwangaza. Kuna maisha ya watu wanaishi hapo, kuna fursa zipo ambazo pia zinaweza zikakusababisha ukaingiza hela. Unaelewana? Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuweza kuadapt katika mazingira yote, in and out, mazingira ya nje na mazingira ya ndani, ili uweze sasa kuwa ni mtu unayeweza kusurvive katika mazingira yoyote. Kinyume na hapo, hii itakuwa ni moja kati ya factors zinazokulimit wewe usifungue uwezo wako wa mwisho kupata maendeleo. Na inaweza ikawa ndio key limit for your full successful potential. Ukajikuta unashindwa kupata maendeleo. Kwa nini? Kwa sababu upo kwenye chumba cha giza na huku nje kuna mwangaza mwingi sana ambao unauona. Baada ya kusema hayo, nitamaliza kwa mstari mmoja unaosema hivi. Key point: become bigger than your problem in spiritual, financial, healthy and your thought. Start early. Ili uweze kupambana na vitu vyote ambavyo vinakuzuia usipate maendeleo, kuwa mkubwa zaidi kuliko matatizo yako. Hiyo ndio njia kubwa. Kuwa mkubwa kuliko matatizo yako, kuwa mkubwa kuliko uwezo wako wa kiimani. Anza kuwa ni mtu unayekuwa na imani zaidi na kufanya maombi na ibada. Anza kuwa ni mtu ambaye ni mkubwa zaidi katika upande wako wa kujali afya yako wewe mwenyewe. Wekeza dakika 30 lisaa, fanya mazoezi kama ni kurukaruka, kutembea, push up, anza. Lakini anza kuwa mkubwa zaidi katika upande wako wa kifedha. Anza kuwa ni mtu ambaye unatarajia kuingiza kiasi fulani cha pesa zaidi ya kawaida, ili uwe mkubwa kuliko matatizo ya kifedha yatakayokuja baadaye. Lakini kipengele namba 4, anza kuwa mkubwa kuliko uwezo wako wa kifikra. Uwezo wako wa kifikra ndio maendeleo yako yalipojificha. Kwa hiyo key point, ili uweze kutoka kwenye gamba la kushindwa kuyapata maendeleo, anza kufanya tathmini ya mambo gani ya msingi yanayokufanya wewe ushindwe kupata maendeleo. Na baada ya kusema hayo, Waswahili wanasema hivi: hakuna hatua kubwa inayoweza kukufikisha katika utakacho, bali inahitaji hatua nyingi ndogo ndogo ili uweze kulifikia unalolitaka. Kwa hiyo hakuna hatua kubwa, there is no a leap step. Hakuna hatua lile pap ukilipiga basi umefanikiwa. Ni hatua ndogo ndogo unazoendelea kuzifanya kidogo kidogo mpaka mwisho unaingia katika kuyajenga nini? Mafanikio. Lakini kumbuka tu hizi ni sessions ambazo nimeziandaa rasmi kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania, kwa ajili ya kuwasaidia kina baba, kina mama, kina dada, vijana, watoto wa kiume na wa kike, wanafunzi wa chuo, waajiriwa na watu waliojiajiri, pia bila kusahau watu wanaotafuta ajira. Ikiwa kuna mtu ambaye unamuona yupo tu hajui nini anatakiwa afanye, hizi sessions zinamuhusu sana, kwa sababu hapa ndani tutapeana hazina ya kuona ni namna gani ya kutengeneza maendeleo katika engo zote hizo. Lakini bila kusahau ni sehemu pekee ya wewe kujitathmini. Mimi naelekea wapi? Mimi nimetoka wapi? Ukishindwa kuliona hilo, maana yake unashindwa kuiona kesho yako. Tembea katika safari ya maendeleo yako ukiwa una uhakika unapoelekea unaelekea wapi. Ikiwa unapanda daladala au unapanda ndege au unapanda treni, mfano unatoka Dar es Salaam kwenda Arusha na una uhakika wa kufika Arusha, kwa nini sasa kwenye maisha yako haujui unapanda gari gani kuelekea wapi unapokwenda? Kwa hiyo tathmini ya vipindi kama hivi ni muhimu kuviingia ili uweze kupata mafunzo haya yatakayokusaidia zaidi katika maisha na wakati unaokuja. Mbele yako ni Mbaraka Mbwambo, ni business coach and health wellness coach. Nasaidia watu kuboresha afya zao, lakini pia kuwajengea uwezo wa kufanya biashara na kujifunza namna gani ya kuwekeza katika biashara ili waweze kuyajenga mafanikio yao na kutimiza ndoto zao. Kumbuka hatujaja duniani kuzurura, Baada ya kusema hayo, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye umegusa linki, wewe ambaye umekuja katika YouTube channel hii, wewe ambaye umekuja katika mafunzo haya kuyapata mafunzo. Na wiki inayokuja tuna mafunzo ambayo yanayoendelea, yatakuja katika wiki inayokuja, na Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Mungu akijalia, tutakuwa na vipindi kadhaa ambavyo vitagusa katika maeneo tofauti tofauti, na tutatuma ratiba yake kama kawaida tulivyofanya katika wiki hii, ili tuendelee kuyapata mafanikio zaidi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, sina mengi, nilikuwa naweka record, kwa hiyo nitatoa record alafu kama kuna maswali tunaweza tukaulizana.